Hata nyinyi ni mashahidi. Leo iko ushahidi wa kutosha. Kifika family fulani wanaambiwa walilipiwa 10,000 na SHA. Mahali fulani mtu amelipiwa 50,000. Kijiji fulani mtu amelipiwa 100,000, 500,000, 1 million. Mumesikia ama mjasikia? Muko na ushahidi ya kwamba kuna watu wamelipiwa na SHA? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? So we are making progress. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi mliniambia na niliwaahidi nitapanga hiyo SHA mpaka ifike mahali itafika. Mimi nataka niwaambie we have the correct plan, we are implementing it na Kenya itabadilika. Jambo la tano, mliniambia nitafute na nipange ajira ya vijana wetu. Familia nyingi tuko na watoto nyumbani, wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college, kazi ni shida. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa. Jobs do not happen. Job creation must be intentional, must be deliberate, and we must have a plan. Tumefanya mambo manne ya muhimu kupanga ajira ya vijana wetu. Mimi niliwaambia tutakuwa na program ya housing. Housing is not just about houses. Sio tu mambo ya manyumba, hapana. Hiyo program ya housing ni kwa sababu tunapanga ajira ya vijana. Leo katika Kenya, kupitia kwa program ya housing, tuko na vijana 640,000 wanafanya kazi kwa housing. Tuko na engineers pale, tuko na quantity surveyors, tuko na architects, masons, carpenters, electricians na wale wengine wote 640,000 kwa program ya housing ambayo tunajenga manyumba, tunajenga hostels, tunajenga markets, kwa sababu katika hiyo mpango yote, mbali na kujenga manyumba, tunapanga ajira ya vijana. Leo Kenya mzima tunajenga manyumba 240,000 ikiwemo manyumba 4,000 ya watu wa Kirinyaga ambayo tunaendelea kujenga. Tunajenga soko 600 Kenya, ikiwemo masoko 12 ya Kirinyaga. Tunajenga hostels ya watoto 180,000 ikiwemo hostels ya vijana wa Kirinyaga 4,000 ya vijana wa Kirinyaga. Nyinyi mnanielewa? Hapo ndio inapangiwa ajira. So unajua watu wengi walikuwa wananiuliza hii mambo ya housing, mbona unatusumbua na manyumba? Nani alikuambia tunahitaji manyumba? Sio manyumba sana tunatafuta, ni ajira ya vijana wetu na pia kuondoa Wakenya wanaoishi katika vitongoji duni. Kwa hiyo program ya housing tayari 2 projects, Gichugu na Kirinyaga iko tayari. Mimi nikikuja next month nakuja ku hand over funguo, mwanze kuishi kwa hizo manyumba. Nitakuja tena kuanzisha nyumba za hapo Railway City hapa Sagana. Kuna ile ya Sagana inaendelea saa hizi. Kuna zizo zingine, we have 8 projects ya watu wa Kirinyaga ambayo 2 imekamilika, 3 inaendelea na kuja kuanzisha hizo zingine. Mnanielewa? Jambo la pili, kupanga ajira ya vijana wetu. Wakati nimefika hapa, tuko na vijana wengi kwa sababu tuko na elimu mzuri. Vijana, watu wa Kenya wanaongea Kiingereza mzuri. Ukienda anywhere in the world, wanatafuta watu wa Kenya wafanye kazi huko, kampuni tofauti tofauti. So wakati nimefika hapa, tulikuwa na National Employment Authority, ilikuwa na wakora wengi. Kampuni inachukua pesa ya mtu, nawaambia tutakupangia kazi mahali fulani, kumbe ni ukora, watu wanapoteza pesa. Tukakuja tukasafisha Tukaondoa makampuni zilikuwa zimejazana huko karibu 1,000, tukawafuta. Tukahakikisha kwamba zile kampuni ziko pale ni zile ziko na integrity na wanasaidia watu kupanga kazi. Tukapanga mpaka tukahakikisha ya kwamba kama mtu amepata na barua ya ajira na hana pesa ya kununua tikiti, tukapanga vile atapata pesa ya tikiti. Tukapanga vile vile kama unatafuta passport, bora umepata barua ya kazi anywhere in the world, passport unapata kwa siku 3. Sikizeni ndugu zangu, leo nikiongea na nyinyi, vijana 454,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. 494 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Saudi Arabia, UAE, Turkey, many countries. Na tumefanya pia kuhakikisha kwamba kama serikali kila mahali tunatuma vijana wa Kenya waende wafanye kazi, tunakuwa na bilateral labor agreement, tunaandikiana na hiyo nchi ya kwamba tunataka kujua huyu Mkenya atalipwa pesa ngapi, tunataka kujua ni kazi gani, na vile vile tunataka kujua ikitokea matatizo huyu Mkenya wetu tutamrudisha nyumbani na njia gani. Leo I can report to you here, we have 494,000 Kenyans working. Pesa yetu ile inaitwa remittance, pesa ile inatoka nje ya Kenya imeongezeka in the last 3 years by $1 billion. Tulikuwa tunapata $4 billion, last year tulipata $5.1 billion. Na inaendelea kwa sababu tunazidi na kuboresha hiyo nafasi. Tumeweka pia mpango wa digital jobs. Nyinyi mmesikia kuhusu Jitume Center, mmesikia kuhusu ICT Hub. Leo nimekuwa asubuhi hapa na Mheshimiwa Kabogo, waziri wangu wa ICT. Kuna mkutano mkubwa hapa, watu wametoka bara la Afrika kuja kuona vile Kenya inafanya mambo ya ICT. Kwa sababu leo nikiongea na nyinyi kwa ICT hubs, kwa Jitume Centers, tumetengeneza mambo ya business process outsourcing. In fact, the largest company in the world inaitwa Teleperformance, sasa iko hapa Kenya. Nilikuwa juzi, nilienda pale Ruiru, kampuni moja peke yake inaitwa CCI imeajiri vijana 5,000 in one building, wanafanya kazi za Marekani wakiwa hapa Ruiru. Ninyi mnanielewa? Leo vijana 300,000, 300,000 Kenyans are working here in Kenya for companies abroad na wanatengeneza pesa. 1.8 million yenye I can count myself, 1.8 million young people who were not working last year, who were not working in 2022, are working now. 1.8 million. And we are increasing the numbers. We are increasing the numbers. Kwa sababu niliwaeleza kazi haiwezi patikana, inapangwa ndio ipatikane. Na sasa tunaongezea nyota, tunaongezea hizo zingine za kutafuta biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu watu wa Kirinyaga, niliona ni vizuri niwaeleze ile kazi mlinipatia nifanye, nimefikisha wapi. Nimewaeleza ya uchumi, nimewaeleza ya kilimo, nimewaeleza ya elimu, nimewaeleza matibabu, nimewaeleza ya kupanga ajira ya vijana wetu. Lakini hata ingawaje tumefikisha hapo, Hapa mbele lazima tuinue zaidi. Hapa mbele lazima tuinue zaidi. Kuna mambo matatu lazima tufanye ndio sasa Kenya iinuke vizuri. 3, na nimewatangazia tayari. Number 1, barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, sehemu zote za Kenya. Ile barabara, sikizeni watu wa Kirinyaga, ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000, 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine, kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo, si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1, sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga, stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy? Unajua mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden, si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years. Mimi nikaalikwa. Si mimi nimeenda huko, nimesema mimi ni mnoma sana. Kabisa nimeenda hapo, nimevaa suit mzuri. Kiingereza si mbaya, nimekaa mzuri. Sasa tukasign contract hapo, tukapanga panga. Sasa tukakubaliana tuwe na data center. Wakaniambia sasa kuna kampuni hapa ya Microsoft, enda mjenge data center huko Kenya, tutakupatia shilingi $1 billion ya kufanya hiyo kazi. Tumepiga makofi. Nikafika hapa nikaharakisha kila mtu, tukapanga panga, tukaweka sahihi, tukafanya nini, tukafanya nini. Sasa mwisho nikaambiwa sasa hii data center moja inahitaji 1000 megawatts. Mnanisikia? Inahitaji 1000 megawatts. Kenya iko how many megawatt? 3000.
Sasa ili kuswitch on hiyo 1000 hiyo data center moja itabidi tuzime Kenya nusu, ndio hiyo nini moja ifanye kazi. Sasa hapo ndio nikajua tuko na shida. We cannot make progress unless we have enough power. So that's why nawaeleza tunahitaji 10,000 megawatts. Alafu jambo la tatu ambayo tunataka lazima tufanye ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams. Najua ile kilimo ya kutumia mvua karibu tumefika mwisho. Nyinyi mnajua Kenya only 15% ya Kenya iko na mvua. 85% ni arid and semi-arid. So tunahitaji another 2.5 million acres ya shamba na tunahitaji dams. Na nikisema dams, nyinyi kama watu wa Kirinyaga mnajua umuhimu wa damu. Mimi nawaeleza mchele ingeendelea pale Mwea bila damu. Si ile Thiba Dam ndio imetusaidia kuongeza shamba ya mchele. So tunahitaji kujenga dams zingine 50 kubwa kama hiyo ya Thiba Dam. Na mimi najua hata nyinyi mko na mapendekezo ya damu, si ndio? Si kuna damu tumekubaliana hiyo Kirinyaga tujenge. So kwa hiyo kufanya hiyo mambo matatu, kuongeza barabara, kuongeza stima na kujenga madamu, tunahitaji pesa trilioni 5, 5 trillion, pesa mingi kweli kweli. Lakini niko na mpango ya vile tutapata hiyo pesa. Yes. Kirinyaga hoye! Mumesikia safari ya Singapore? Eh? Eh? Mmesikia? So na tayari nimepanga. Juzi mliona tulipitisha bunge kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Hiyo National Infrastructure Fund tayari nimeanza kupanga pesa yake, na sio ya kwamba tutaanza next year. Hiyo mambo tatu nimesema tunaanza this year, hii mwaka. Mmenielewa? Tunaanza mwaka gani? This year. Tayari tumefanya maneno maneno, tukafanya privatization ya Kenya Pipeline, tumepata 100 billion tunaweka hapo ndani. Si muliona last week? Last week hiyo pesa tuliweka kwa account ya National Infrastructure Fund. Kuna maneno mengine tunafanya ya kupanga panga, mwezi mmoja ingine, mwezi mbili, tutakuwa na $2 billion tutaweka hapo ndani. Sikizeni watu wa Kirinyaga, si airport hapa ilikuwa inatusumbua? Hii airport yetu ya Nairobi hapa, runway nini, terminal building iko hapo kwa runway katikati. Sasa hiyo airport tumetangaza kandarasi yake. Hii National Infrastructure Fund tutatoa pesa kidogo hapo, tutaweka ya airport, alafu tutaifanyia ukarabati, watu wengine wataleta pesa yao. Hii airport yetu hapa ya karibu bilioni 160, 70, pengine hata 80, 180. Hii airport tunaanza kujenga mwezi wa 6. Nyinyi mnanielewa? Sio mwezi wa 6 next year, mwezi wa 6 mwaka huu. Hii airport ilikuwa inatusumbua hapa, na National Infrastructure Fund ndio itatupatia pesa ya kufanya hiyo kazi. Tayari damu 12 tumeanza kuipangia as phase 1 ya kusukuma hizo dams. Tayari barabara ndio hiyo sasa tumefanya survey ya hizi kilomita 28,000 zitakuwa sehemu gani. Na mimi nataka niwahakikishie barabara zenu za Kirinyaga zitakuwa katikati ya hiyo mpango yetu. Kirinyaga hoye! Mnanielewa? So that is how, sikizeni ndugu zangu watu wa Kirinyaga, tumechelewa siku mingi. Hivyo ndivyo nchi inabadilika, kwa kuwa na mpango, kuwa na maono na kuwa na taratibu ya vile ya kutimiza. So nimewaeleza ile kazi mlinipatia, mahali nimefikisha, na pia nimewaambia the way forward, mahali tunaangalia. Wacha nisimamishe hiyo hapo. Wacha sasa nikuje kwa mambo ya Kirinyaga, si ndio? Mambo ya Kirinyaga, tuko na mambo, nataka kusema mambo manne ya Kirinyaga. Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi za Kirinyaga, na mimi nawashukuru sana watu wa Kirinyaga, mumenipatia watu wa kunisaidia kuendesha serikali. Si mnajua huyu Anne Waiguru alikuwa chairman ya Council of Governors. Hiyo kazi mmesikia ya SHA ya kupanga vile tutasukuma mambo ya matibabu, tulipanga huyu mama akiwa chairperson wa Council of Governors. Sheria hizo zote, kwa sababu hizo sheria zote ilibidi, kwa sababu health ni devolved function, hatungeweza kufanya as national government peke yetu, ndio tukakubaliana. Anne was very supportive, ideas yao kupitia kwake ndio ilitufanya tuka design hii delivery ya health. Mumenipatia ndugu yangu GK. Huyu GK ndio chairman wa Transport Committee ya kupanga mambo ya barabara. Budget ya mwaka huu ambayo tunamaliza saa hii, bilioni 6 iko kwenye barabara za Kirinyaga. Na mimi nataka mnisikize kutoka kwangu. Barabara zenu watu wa Kirinyaga, mimi nikisimama hapa William Ruto, barabara zenu mimi nitawamalizia. Mnanielewa? Sijui barabara ya PI kwenda Murinduko wapi, hizo barabara zote, eh? Hata ile barabara mnaita Mshipi, sijui Mshipi, hiyo barabara mimi nawauliza ni nani alisema? Si ni mimi? Sasa mtu awaje kuongea maneno mingi. Mimi ndio nilisema, mimi ndio najua vile nitafanya mpaka itimie. Na kuna zingine ndogo ndogo ambazo tumekubaliana. Hata watu wa Kagio walikuwa wanasema mbona barabara imetengenezwa pande hii, mbona pande hii? Hiyo barabara msikuwe na wasiwasi. Ile pesa nilitoa ya pande hii, ya sasa ya the other side niko na 70 million, nitawapangia barabara mpaka Kagio itakaa chonjo. Tunaelewana? So barabara zenu zote, I will make sure that those roads are completed. Jambo la pili, mambo ya afya, mimi nawapongeza kwa sababu Kirinyaga ni county number 4 wa Kenya mzima. 70% ya watu, 73 actually, 73% ya watu wa Kirinyaga wamejirejista ndani ya SHA. Jameni, mujipigie makofi. Muko mbele, muko mbele sana. Mnanielewa? Na katika hiyo mpango yetu, county government ya Kirinyaga wanafanya kazi na sisi. As we talk to you, tuko na program ya kutoa equipment, kwa sababu nia ya kujisajili ndani ya SHA ni mara tatu. Tujue wananchi ni wangapi, Ndio tupange mambo ya madawa, tupange mambo ya equipment na tupange mambo ya madaktari. Katika hiyo program ya placement, Kirinyaga County is among the first counties. Tayari tumepeleka equipment kwa county facility zenu ya milioni 330 tukishirikiana na county government yenu. And we are continuing mpaka tuhakikishe katika mahospitali zenu kuna equipment ya kutosha, ndio tuweze kushughulikia mambo yenu ya matibabu. Kuna hospitali mmejenga, lakini najua kwa watu wa Mwea tuko na ile program hapo ya KEMRI hapo Mwea. Hiyo program ya KEMRI, mimi nikikuja next month nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo research center. Sawa sawa. Na mbali na hiyo research center, nataka mnisikize vizuri. Mimi pia nitawaongezea milioni 200 ya kujenga level 4 hospital hapo. Na nikikuja mwezi huu wa 5 hii, mimi nakuja na contractor tuanze, na mimi nataka tujenge so that by next year muwe na hospitali nzuri level 4 ya kupanga mambo ya watu wa Mwea. Tumekubaliana? Jambo la tatu, maneno ya stima, mulinieleza ya kwamba bado mnataka stima ifike kwa manyumba ya kila mtu. In the last 3 years, tumeunganisha manyumba 19,000 in the last 3 years. This year, 2020, 2026, tunataka kuongeza manyumba 9,500 tuwawekee stima. Hiyo kazi inaendelea. Tumekubaliana nao wabunge, Waziri Opiyo na PS wake Alex Wachira watakuja kusukuma hiyo kazi, na hata mimi nikikuja tutakuja tupangane. Nyinyi, mimi nataka niwashukuru nyinyi, mnafanya bidii, mnatusaidia hasa kwa pesa za kigeni, kwa sababu nyinyi ndio mnauza kahawa ile iko mbele zaidi, nyinyi ndio mnauza chai ile iko mbele zaidi, si ndio? Na nyinyi watu wa Kirinyaga mmebarikiwa sana, mmebarikiwa. Naona hata leo mmekuja, mmebeba mvua, mkakuja, mmekuja na mvua ya Kirinyaga, si ndio? Mimi nawashukuru sana. Na unajua Mungu ametubariki bwana. Unajua kwa miaka 3 Mungu ametubarikia mvua. Tunashukuru Mungu. Na tutaendelea namna hiyo, tuendelee kuombea taifa letu. Hata ikitunyeshea vile inatunyeshea hapa, hakuna mtu alalamike, tukae tu namna hii. Mvua ni kitu mzuri, si mvua ni baraka? Tuendelee namna hiyo. So najua nyinyi ni wakulima wa mchele, si ndio? Last year tulinunua mchele yenu na shilingi 90 kwa kilo. Kuna mtu anajaribu kuendesha propaganda ati itapunguzwa. Hakuna mahali bei ya mchele itapunguzwa. Kama ni kuongea bei, pengine ni kuongeza, sio kupunguza. Na mimi tayari nimeamurisha watu wa Kenya National Trading Corporation wakusanye mchele yenu ile iko tayari saa hizi na tulipe. Nimemwambia huyu DP ndani ya wiki 3 kila mkulima awe amelipwa pesa yake, ndio tuweze kusonga mbele, kwa sababu huyu Mama Mary mbunge wenu ananikaza sana, ananiambia unajua hawa watu ni lazima wapangwe vizuri. Tunaelewana?
Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana pamoja na nyinyi kwa sekta ya kilimo, mimi nataka niwahakikishie, I will continue to make sure that wakulima wasihangaishwe na watu ambao ni mabroka. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima, pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Tumekubaliana watu wa Kirinyaga? Vile vile tumekubaliana na nyinyi mambo ya vile tukisonga mbele, mambo ya maziwa pia tuhakikishe kuna mpango ya sawasawa. Tulikubaliana na nyinyi tuongeze milk coolers, si ndio? Sasa sikizeni, milk coolers tayari niko nazo hapa. Hii nikikuja in the next 3 weeks ama hivyo, niko na milk coolers 13 ya watu wa Kirinyaga. Zile cooperative zenu tutaleta hizo milk coolers, ndio pia tusaidie wakulima wetu wa maziwa, maziwa yao isiharibike, tuanze kufanya value addition, ndio mapato zaidi iende kwa wakulima. Tumekubaliana Kirinyaga? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnataka? Si Kirinyaga nasikia mnasema wera wera, si mnasema kazi ndio inaongea? Kelele ndio inaongea ama kazi ndio inaongea? Si kazi inaongea? Na kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya, si ndio? Ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Si kila kiongozi apimwe na ile kazi amefanya? Mimi nawauliza hivi, kuna memorandum hawa viongozi wamenipatia, memorandum kubwa ya barabara hii, stima hapa, county aggregation. Mnajua nilikuja hapo county aggregation. Ile county aggregation, county government walitoa 250 million, national government tukatoa 250 million, imekamilika. Sasa tume advertise, tumepata sasa watu wakuja kufanya operation. Kuna makampuni sasa zitakuja hapo Sagana. Ile special economic zone ambayo tumejenga hapo, tumeweka pesa, inajengwa barabara. Kuna barabara kidogo nilisema itajengwa hapo, lakini haijaanza. Hiyo barabara nitahakikisha procurement, wewe GK utanisaidia kupanga hiyo barabara, tuhakikishe ya kwamba hiyo barabara inaenda mpaka pale kwa KIPES na kwa Special Economic Zone. It's a very short road kama 4 kilometers. Tunataka tuhakikisha kwamba wale waegezaji watakao kuja kufanya pale kwa county aggregation wawe na barabara ya sawa sawa. Tulikubaliana mambo ya housing Kirinyaga. Nataka mnisikize vizuri. Tuko na projects kupitia kwa housing projects ya bilioni 15, 15 billion. Tuko na housing projects 6. Nyumba za Kishugu iko tayari, ni kweli ama si kweli? Nyumba za pale ni Kerugoya ama Kirinyaga? Kerugoya iko tayari. Sagana tumeanza, ya Mwea tutaanza, mpaka tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wako na kazi na tunapangana tukisonga. Soko ya Kirinyaga tunajenga soko 12 Kirinyaga. Ni kweli ama si kweli? Soko 3 iko tayari, mimi nakuja ku handover. Zile zingine iko 70%, 80%, 40%. Kuna zenye ambazo hazijaanza about 3 or 4, kwa hiyo 12. Mimi nikikuja tunakuja kuanzisha ya kuanzisha, nakuja ku handover ile iko tayari na ile ingine iko katikati tusukume. Niguo tunajenga hostels ya vijana wenu. Market tumeallocate 1.5 billion.
Markets ya kwenu. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, serikali gani imejenga soko 12 Kirinyaga? Tuambiane ukweli, si ndio? Mimi nawauliza hizo soko mimi nazungumzia, mumeziona? Si iko kwa ground, si ndio? Hizo manyumba nimesema mumeziona, si ndio? Hostels tunajenga ya vijana wale wa university, wale wa TVET, wale wa KMTC, tumekubaliana na hao wabunge, hiyo kazi inaendelea, kwa sababu hiyo ndio njia ya kubadilisha taifa. Taifa haiwezi kubadilishwa na makelele ama matusi ama fitina. Taifa inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, na hiyo tunafanya Kirinyaga, tunafanya Kenya mzima. That is what we are doing. That's how to transform a nation. So kwa sababu sitaki kusema sana, mimi nataka watu wa Kirinyaga niwaeleze, mimi si mtu mgeni kwenu. Mimi ni mgeni kweli? Si nimekuja Kirinyaga mara nyingi, na urafiki hatukuanza last week ama last year. Urafiki tumetoana mbali, si ni kweli? Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga kanisa pamoja. Mimi nimekuja Kirinyaga tukajenga shule pamoja. Nimekuja Kirinyaga mambo ya barabara. Nimekuja Kirinyaga mambo ya stima. Nimekuja Kirinyaga mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Mimi si mtu ya kuja kuwa introduced Kirinyaga ati huyu ni mtu fulani. Nyinyi mnanijua ama namna gani? Na urafiki tumeanza mbali, si ndio? Na urafiki tulioanza mbali ni urafiki iko na historia. Mimi tulikubaliana na nyinyi, mimi na nyinyi tu support Uhuru Kenyatta, ni kweli? Si tulimsupport mpaka akamaliza miaka 10, si ndio? Halafu nyinyi mkasema wacha huyu mtu akuje pia ametusaidia hapo, wacha na sisi tumsukume, ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, unajua watu ya mlima, si ndio? Ni watu ambao sio, mimi sio mgeni kwao na wao sio wageni kwangu. Neguo kana tiko, si ndio? Na kwa sababu sasa tumemaliza maneno ya kuongea ile mingi, si tuongee ya nyumbani kidogo, ile tutakubaliana vile tutasonga mbele. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, eh? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniweka makosa ati oh, sijui William Ruto ametoa watu ya mlima kwa serikali. Oh, William Ruto. Mimi nataka niwaulize, huyu Professor Kindiki si ni deputy president? Anatoka Nyanza? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, eh? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanajaribu kuniweka makosa ati oh, sijui William Ruto ametoa watu ya mlima kwa serikali. Oh, William Ruto. Mimi nataka niwaulize, huyu Professor Kindiki si ni deputy president?